Tunaanza na masuala ya fedha ambapo waziri wa fedha John Mbadi ametangaza kwamba serikali itazingatia marekebisho muhimu ya walioajiriwa maarufu kama wanaolipa kama wanavyopata ukipenda PAYE na hatua zingine za ushuru ili kuzuia utozaji ushuru kupita kiasi kwa Wakenya. Akizungumza mbele ya Seneti asubuhi ya leo, Mbadi alifichua kwamba serikali ilikuwa ifanye marekebisho katika mswada wa fedha wa mwaka huu ambao uko mbele ya bunge, lakini hilo halikuwezekana kutokana na vikwazo kadhaa. Kulingana na waziri, serikali ilikuwa imezingatia marekebisho ya PAYE. Hata hivyo, hilo halikuwezekana kwa sababu mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA ilishindwa kuafikia malengo yake ya mapato.
The National Treasury has undertaken several measures to ensure pensions remain fair, sustainable, and responsive to the rising cost of living. And these include implementation of the Pensions Increase Act, CAP 190, which since 1st July 2005, pensions have been reviewed every 2 years with an increment rate of 3% to help pensioners cope with inflation and rising living costs. Number two is actuarial valuation of public service pension scheme. Regular actuarial assessments are conducted every 4 years to evaluate pension liabilities, funding levels, and sustainability.